Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa pole kwa rais wa kampuni ya GSM Ghalib Said Mohamed, uongozi na management ya GSM Foam kufuatia janga la kuungua moto kwa kiwanda cha kutengenezea magodoro cha GSM Foam ambacho ni moja ya wadhamini wa klabu yetu. Yanga imeshtushwa na kusikitishwa na tukio hilo kwa kuzingatia kwamba magodoro ya GSM Foam yamekuwa sehemu kubwa ya udhamini wa klabu yetu tangu mwaka 2019 hadi sasa. Hivyo kwa niaba ya wanachama wapenzi na mashabiki wetu tunatoa pole kwa GSM kwa tukio hilo. Aidha, uongozi wa Yanga unawataka wana Yanga wote kuendelea kumuunga mkono na kumfariji mdhamini wetu katika kipindi hiki kigumu anachopitia. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africa. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo pengine Yanga wameona kutathmini kwa namna gani ambavyo wanaweza wakashirikiana na maumivu ambayo amepata. Nikisema hapa nikizungumza mdhamini wa klabu ambaye ni GSM ambaye anathamini kwa mambo mbalimbali, kwa sababu pia magodoro ni moja ya wadhamini katika klabu ya Yanga. Mimi naitwa Kiawike Jiara, mtu pekee ambaye anakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.